Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy. Ni mwendelezo wa masuala ya uzazi wa mwanamke, na leo kuna swali ambalo limekuwa likiulizwa sana kwamba je, mwanamke anayenyonyesha anatumia njia za uzazi wa mpango za kisasa au ni njia gani za mpango za kisasa za uzazi ambazo anatakiwa kutumia? Ndugu yangu, njia ya kwanza ya kutumia kabisa ambayo ni nzuri, kumbuka kwamba hizi njia za uzazi wa mpango za kisasa huwa zinaathiri uzalishaji wa maziwa kwa mtoto, lakini pia huwa zinapelekea baadhi ya vitamini kuweza kuwa pungufu au kuviondoa kabisa, kwa hiyo ambayo inaweza ikaathiri afya ya mtoto. Kwa hiyo kwa miezi sita ya kwanza hatushauri sana, hatushauri kabisa kutumia njia hizi za uzazi wa mpango za kisasa. Lakini sasa kuna njia ambazo ukitumia haziathiri uzalishwaji wa maziwa. Hapa tunachokiangalia, tunaangalia uzalishwaji wa maziwa ili mtoto aweze kupata vitamini na nutrients ambazo anatakiwa kupata kwenye mwili wake. Kuna njia ya kitanzi. Njia ya kitanzi haiingiliani na uzalishwaji wa maziwa, lakini pia kuna njia ya kijiti au wengine mnasema njiti. Nadhani baadaye nitaielezea vizuri sana hii njia inafanyaje kazi. Hii njia huwa haiathiri uzalishaji wa maziwa kwa mama anayenyonyesha. Lakini ya tatu ni kutumia njia ambayo ina vichocheo vya progesterone. Progesterone ni kwamba pia huwa haiathiri maziwa, haiathiri uzalishaji wa maziwa, lakini pia na kuondoa baadhi ya vitamini kwenye yale maziwa. Ila usitumie vichocheo ambavyo vina estrogeni. Vichocheo vyenye estrogeni, ndugu yangu, hivi vina madhara kwenye uzalishaji wa nini? Wa maziwa, na hivyo hupelekea baadhi ya vitamini kuweza kupungua kama sio kuviondoa kabisa kwenye upande wa mtoto. Kwa hiyo vitasababisha mtoto aweze kuzofika. Lakini njia ya mwisho kabisa ambayo ni nzuri, ambayo haina madhara, ni kwamba jitahidi sana unyonyeshe mtoto wako ndani ya miezi 6 ya kwanza. Ukishanyonyesha mtoto ndani ya miezi 6 ya kwanza, basi baada ya miezi 6 unaweza ukatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango ya nini? Ya kisasa. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.